Ndio maana kukaitwa Tanga Raha.
Tanga raha. Watoto wanajua matumizi ya kanga, wanajua matumizi ya shanga.
Kama sisi hapa watoto wazuri unatuona.
Afu unajua ujana huisha. Waswahili wanasema salimia watu na pesa nazo huisha.
Faiti. Kuletea soda.
Umemletea bigibigi?
Nimeletea Pepsi.
Nasikia kunywa lakini sote kitambi. Pesa yake basi kipenzi changu.
Unataka nini kwangu?
Mapenzi ni kama maua yanayoota jangwani. Naona unahangaika na watu wasiokupenda.
Umetumwa eh? Kama kuna mtu amekuagiza kwangu, kamwambie umeferi. Ondoka hapa. Ondoka.
Oya boy, oi. Hii mwanangu. Ah, oya mwanangu mtoto mkali kama vile mwanangu unamfokea. Mbona kama unafikiri mtoto mkali mwanangu anaondoka? Bahati kama hizo mwanangu tunakosa kama sisi. Bahati zingine tuzipati blaza. Ah, mwanangu unafeli kinyama yani. Wadevi. Sasa mwanangu ndo nakasika unaondoka. Wadevi. Wadevi. Mwanangu anazingua sana wewe.
Wewe unaenda wapi?
Sasa kaka, mimi nakokwenda unapatikia nini?
Nakwambia unaenda wapi? Mjibu majibu basi yaliyo kwa mimi.
Haijalishi.
Umefanya kazi ndani?
Sijafanya.
Kwa hiyo mbona unaondoka bila kufanya kazi?
Kuna sehemu naondoka mara moja. Watu kana ukaniuliza mimi naenda wapi?
Wewe ndo unanijibu mimi hivyo kaka.
Unakwenda wapi?
Umeamka saa 2, hujaosha vyombo, hujadeki, alafu saizi unaondoka. Na saizi ni mida ya kupika. Naomba urudi kupika.
Kwani mbona nikikaa hapa pikiki wala hapa ushiki vyombo?
Wewe ni mtoto wa kike. Nimesema urudi ndani kupika.
Ah bwana, mimi sitaki.
Mbona sikuelewi? Una matatizo gani? Hebu geuka uniangalie.
Devi.
Ina maana unione mimi babako? Unanipita tu. Una tatizo gani? Wewe Devi. Haya.
Mwanangu, tena kipengele mwanangu.
Kipengele cha
shida 10,000 mwanangu, 10,000 kama 10,000 mwanangu, 10,000 tu.
Angu sasa mwenyewe wiki hii niko vibaya kwa unajua michango yangu kule haijakaa sawa kabisa, ni ovyo ovyo. Yaani hapo mwenyewe sielewi. Unajua? Hapo mwenyewe sielewi kabisa mwanangu, hata tunafanyaje hapo?
Na shida sana mwanangu, afu kuna mambo mengi sana mko na shida, yaani shida yangu 10,000 tu mwanangu, kama 10,000.
Kwa mwanangu, hapa mwanangu 10,000 uongo, haitawezekana kwa leo.
Sure.
Mambo poa mzima.
Poa mama. Mimi mzima.
Karibu. Karibu kaa shemeji.
Karibu kwa karibu karibu.
Babe.
Vipi?
Mambo.
Mm.
Wacha zako.
Da, mimi hivyo hivyo tu Mungu ana bless.
Sweetheart.
Niambie.
Mbona unajua mwenzako nimekumisi sana.
Sawa.
Alafu mbona hizi siku mbili tatu nilikuwa sikuoni, ulikuwa umeenda wapi?
Mambo mengi sana, mambo mengi sana.
Alafu mimi na shida na pesa.
Kiasi gani una shida nayo?
Na shida kama na 10,000 tu inanitosha mzee.
10,000. Hapa sasa hivi. Ila baadaye nitakupa. Ila baadaye nitakupa.
Unaona sasa mambo yako. Kwa hiyo mimi nikikomba pesa unasema hauna. Wewe unataka pesa nikamwombe nani? Haya, ndio unipe hizo pesa sasa.
Halo Dari. Nipo nyumbani. Usijali Dari, nakuja hapo saa hizi. Sawa.
Anaondoka yule mwanangu.
Vipi ndugu yangu tena, mbona kama vile anapokea simu mbele yako, si dharau zile. Eh?
Mwanangu,
Ngoje.
chombo pesa mwanangu.
Ndugu yangu sikia. Kwani ndugu yangu hata nikushauri nini? Kwani wewe pale unampendea nini mwanamke na mambo mengi, mbona kama vile ameshadharau mbele yangu, mimi nipo, wewe upo, amepita simu hapa hapa. Eh? Kwani usiachane naye? Wewe muone kama anakutesa ndugu yangu.
Mapenzi mwanangu. Mapenzi mwanangu.
Sawa mapenzi, lakini angalia dharau zile ndugu yangu anapokea simu mbele yako. Anaongea na mwanaume anaenda kukutana naye mbele yako.
Sema nini? Mimi naondoka, tutasomana mida mwanangu.
Da, baridi mwanangu, ila kuwa makini basi huko unapoenda, si unajua.
Baridi mwanangu. Baridi mwanangu.
Babe. Babe. Unawaza nini jamani? Mbona toka nimekuja hapa na kuona upo kimya?
Ni kweli mimi sipo sawa, ndio maana nipo katika hali hii. Unajua jana wakati natoka kazini, TANESCO wamezingua, wamepelekea mpaka mashine zangu zimeharibika kwa sababu ya shoti, lakini pia hata kibo pia imeungua. That's why unaona nipo hivi, vitendea kazi vyangu vimekufa. Unafikiri itakuwaje? Na pale ndo napatia mimi kila kitu changu.
Nisikize babe. Usijali. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Kitakuwa sawa, ofisi yangu haifanyi kazi na sasa hivi sina chochote kile. Juzi tu hapa nimelipa kodi.
Basi subiri nakuja, sawa?
Unaenda wapi?
Wewe usiwe na shaka wala wasiwasi. Nakuja.
Sawa.
Halo mpenzi. Vipi?
Jamani baby, sio vizuri, mimi sijapenda.
Nilikuwa naendesha bodaboda. Ah, basi nisamehe basi.
Baby.
Mm.
Unajua nini?
Mm.
Mimi mwenzio na shida hapa, na shida na kama 10,000 tu inanitosha. Na usiponitumia nakwambia tunakosana, maana mimi hapa na shida bara.
Ya poa basi nakutumia sasa hivi. Nakupenda sana.
Sawa, nitumie saa hizi hapa naisubiri hiyo pesa.
Nakutumia sasa hivi.
Haya.
Ulikuwa wapi?
Babe, ile pesa imepatikana.
Kweli?
Ndio nitakupatia.
Sure.
Yes.
Unajua je kuniangusha mpenzi wangu?
Ndio maana nakupenda hivi. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Nikwambie kitu.
Niambie.